Mimi sikuwahi kupata Green Card Lottery. Niliomba mara ya kwanza nikakosa, niliomba mara ya pili nikakosa, nikaomba mara ya tatu nikakosa, mara ya nne nikakosa. Kuna watu waliomba mara moja wakapata, kuna watu waliomba mara ya saba hawajawahi kupata. Lakini mimi kama mimi sikustop, sikuacha kuendelea kufanya yale ambayo ninayaamini. Ilikuwa ni ndoto yangu kuja Marekani. Kwa hiyo Green Card Lottery japokuwa niliomba, haikuwa ni njia pekee. Kulikuwa kuna njia nyinginezo ambazo tulizitumia. Mimi nilitumia njia ya shule zaidi. Kwa hiyo unaweza kaangalia, unawezekanika njia ya shule usiipate, ukatumia njia ya kwenda kwenye summer programs, summer camp, summer school, summer jobs, internships, kuja kufanya bachelor, masters, PhD. Unaweza ukapata kazi moja kwa moja, ukaenda kuvolunteer. Kwa ni kwamba kuna njia nyinginezo. Maisha yote yako usiyaweke kwamba ni only Green Card Lottery. Yes, njia nyinginezo zinawezekana ni ngumu sana kutokana na profile ulionalo wewe. Kwa mfano, kuna watu ambao wamemaliza diploma, amemaliza diploma anasubiria kwenda nje, lakini kama ni kwenda nje, kumbuka itachukua at least mwaka mmoja, miaka miwili. Kama unaweza kufanya degree, fanya degree huko nchini kwako. Kama deep down unajua mimi nataka niende nje, ule mwaka mzima usikae idle. Tafuta unataka kufanya, kama ni kazi, unataka kufanya kitu kingine, kama ni kusoma online, kama ni kufanya kitu gani, hakikisha kwamba kila mwaka in a professional life unazidi kuongeza kitu fulani, kwa sababu unazidi kuongeza sifa ambayo itakusaidia wewe baadaye. Kwa hiyo kuomba green card isiwe ndiyo njia pekee ya kwako kusubiria hiyo hapo. Baada ya kuomba, anza kuangalia fursa nyinginezo ambazo zinawezekana zikawepo kutokana na sifa ulizonazo. Kuna watu wengine wanataka kwenda kwenye mikutano. Kuna mikutano ya bure, yani ku attend for free. Kuna mikutano ya hela unalipia ku attend conference. Hata kama ni mkutano wa hela, wasiliana na wale watu, omba ule mkutano. Ukishaomba lipia, nenda kaombe visa. Ukinyimwa visa, wale watu wanakurudishia ile hela yao, kwamba kwa sababu wanakuambia kwamba labda ndani ya siku 30 au siku 20 au siku 45 kabla ya kuattend conference unaruhusiwa kupewa full refund. Ulizia refund policy yao ni ipi. Unaweza kwenda kwenye conference, lakini watu kwenye conference wanakosea. Unakuta kama mtu umesoma mfano sociology, unaenda kwenye mkutano wa malawyers. Tafuta mkutano wa vitu ambavyo unavifanya. Hiyo inakusaidia hata kutoa justification kwa nini kwenye ule mkutano. Unaenda kuomba kwenye mkutano wa marefarii wakati wewe hauko katika masuala ya michezo. Lazima uombe kicha pale pale. Alafu kuna mikutano ambayo wanakulipia scholarship kwenda, kama ule mkutano wa mwaka jana wa Zanzibar. Ah, mimi sio Zanzibar, sorry. Mkutano wa kwenda Montreal, Canada. Ulikuwa ni masuala ya ukimwi. Kwa hiyo unachotakiwa ni ku open up your understanding na fursa kichwani kwako, na vile vile lazima uwe na understanding kwamba hata kama unaomba nchi fulani ambayo ndio dream country yako, ukikosa ile dream country yako, what next? Mfano umeomba Green Card Lottery, ni Marekani pekee ndio nchi pekee duniani yenye Green Card Lottery. Haina maana kwamba hata ndoto yako ni kuja Marekani, basi uache kuomba opportunity ya Canada, uache kuomba opportunity ya New Zealand, uache kuomba opportunity ya Netherlands, eti kisa tu sio Marekani. Kwa hiyo inabidi uwe open minded kuweza kuomba fursa nje ya nchi ambayo ndio dream country yako. Mimi hapa nilikuwa uniambii chochote kile kuhusiana na Marekani, kwamba lazima niende Marekani, lazima niishi huku, lazima nifanye kile changu Marekani, lakini haina maana kwamba sikuomba scholarship za Ulaya au sikuomba Australia, sikuomba New Zealand. Wakati nasema nimeomba vyuo vikuu 25, Niliomba na nje. Mfano nchi ya Norway na nchi ya Uholanzi ni nchi mbili ambazo nilikuwa nazijua vizuri mno, fursa karibia zote, kwa sababu nilikuwa najua kule inawezekana nikapata. Kwa hiyo mimi sikujiconfine myself kwamba kwa sababu ndoto yangu ni kwenda Marekani, basi ikitokea fursa kwenda Norway nisiende, ikitokea fursa kwenda Uingereza nisiende. No. Yes, ningeenda, maisha kule ingedetermine kwamba dream ya Marekani ningekuja Marekani. Lakini vile vile unaweza ukaenda katika nchi ya Sweden, ukaenda Norway, ukaenda Finland, ukaenda Canada, ukaenda New Zealand, maisha ya kule ukayatokea kuyapenda na ukafanikiwa na ukawa na furaha zaidi kama ungekuja Marekani. Kwa sababu wewe kama hujawahi kufika Marekani utakuwa na ile assumption ya Marekani iko hivi, lakini Marekani haina tofauti sana na Canada, haina tofauti na Ujerumani, haina tofauti na Uingereza, haina tofauti, zote ni first world country. Kama zote ni first world country, wewe unatokea nchi ya third world, Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Zimbabwe huko, wewe unachokitaka ni nini? Unachokitaka ni mtaa unaoitwa San Diego, katika mji wa San Diego, La Jolla, au wewe unachokitaka ni kuja kuona kutimiza ndoto yako fulani, na ndoto yako iwe kubwa tofauti na jina la nchi. Je, wewe ni kuja huko niaba ya kufanya maisha yako wewe na familia yako na jamii yako, au wewe ni kuja tu kupiga picha kwamba niko katika mtaa fulani katika mji wa New York? Kwa kigezo hicho hapo, lazima uwe na mindset ambayo ni kubwa. Lazima uwe kwamba ikitokea fursa, hata kama Poland sio nchi yangu ambayo ni final country, Poland still nikienda pale, Poland iko katika umoja wa Ulaya, hata kama ikitokea nikapata opportunity pale, itanisaidia mimi kwenda katika nchi zingine za European Union. Kwa hiyo lazima tuwe tu katika mindset ambayo ni kubwa. Kwa hivyo ni vitu vya kuviangalia maisha baada ya kuomba lottery. Hayaishii hapo tu kwamba nimeshaomba nasubiria majibu. No, this is a awakening call. Hii ni ile tu kwamba ile kufungua ubongo wako kwamba bwana, kumbe kuna fursa hii hapa, then kuna fursa nyinginezo. Anza kutafuta makundi ambayo ya watu wenye msaada. Sio kila kundi lote la WhatsApp, kwa sababu tulisoma na watu lazima uwepo. Kuna makundi mengi. Kuna makundi Instagram, I mean, kuna makundi ya WhatsApp, kuna makundi ya Telegram specific kwa masuala ya scholarships. Kwa unapotafuta njia nyingineyo tofauti na Green Card Lottery kwenda Marekani, mojawapo ni shule, either ujilipie au uende kwa scholarship. Ni njia nyingineyo. Ukikutana mtu umependana naye huko single, maisha mengine yanaendelea, maisha ya kimapenzi na ndoa mbeleni. Kuna njia nimezungumza over and over. Kuna njia kwenda kwenye mikutano, kuna njia ya kwenda kwenye conferences, nani hizi volunteering, kwenda kwenye internships, kuna temporary work au summer jobs au nani, zipo za namna ile pale. Kwa tusiconfine ourselves kwamba only Green Card Lottery. Kwa hiyo baada ya lottery kuna njia nyinginezo, tuanze kutumia social media kutafuta fursa nyinginezo. Anza kuangalia Instagram account, follow watu ambao wana add value katika maisha yako. Anza kufollow Twitter accounts za watu ambao vitu unavyovitaka kufanikiwa navyo. Anza kufollow, subscribe kwenye YouTube channel, sio ya EBM tu, wako watu wengi sana kwenye social media au kwenye YouTube wanafanya vitu vizuri sana.